Directors, wazazi na sisi wote tuliofika siku ya leo, hamjambo? Hatujambo. Mko salama? Siku hii ni siku ya furaha. Your Excellency, these parents today they come here with hope. The one thing you've restored to these parents is hope, kwamba watoto wao mwaka huu watakuwa shuleni. Jana nili
Nobody can itunya. Sakaja.
Bwana asifiwe. Amen. God is good. All the time. And all the time.
God is good and that is nature wow.
Kwanza poleni sana kwa muda mmekaa kwa jua. I think there was a bit of confusion. Kuna wazazi wengine walienda Uhuru Gardens, hawakujua ni Uhuru Park. But everything in God's timing. That now we are all here together. Kwanza niwaambie Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Naomba kwamba 2026 uwe mwaka wa fanaka kwenu. Mungu awalinde, alinde watoto wenu, na yote ambayo mnaombea mpate. Yote ambayo mnaombea, kama ni afya, kama ni mapato, Mungu aweze kuwabariki. Hiyo ndio ombi langu kwa Mungu kwa niaba yenu. I really wish you a prosperous 2026. It gives me great pleasure today to join you as we officially roll out the 2026 Nairobi City County Secondary School Scholarship Program. This occasion reflects our shared commitment to ensure that children of Nairobi get the opportunities that they deserve. And I really want to thank the members of County Assembly, the Education Committee, asanteni for what you've been able to do, na pia mawaziri and the Department of Education. Today is not just a ceremonial event. It is a powerful statement of intent. It is about investing in our children, investing in potential, and affirming that no child in Nairobi should be denied an education simply because of financial hardships. Education remains at the heart of our transformation agenda, and therefore I'm proud to announce this first phase of the 170 million shillings scholarship program. It benefits, asante, approximately 4,000 bright and needy learners from the city ambao wako national and extra county secondary schools. Na jambo ambalo linanifurahisha ni kwamba watoto wetu wana perform vizuri. They're actually the top of the cream. They're performing so well. Na ukiona mtoto ana perform hivyo, pia kuna ile mzazi amefanya. So mimi nawapatia kongole. Congratulations for what you're doing for our children. Na nafikiri ni muhimu niwaeleze ili mjue ile context tuko nayo.
Mwaka wa 2013, si tulikuwa na governor? Kutoka 2013 hadi 2017 kulikuwa na serikali ya Nairobi. 2017 hadi 2022 kukawa na serikali, I think mara tatu. Kukawa na Sonko, kukawa na nani, Kananu, NMS. Kwa hiyo miaka 10, ile pesa waliweka kwa scholarships na bursaries ilikuwa bilioni 3 in 10 years. Sisi 2022 23 na 23 24, 2 years, tulikuwa tushafika 1.8 billion kwa miaka 2. Ni vile tu last year tumepata shida, na nawaambia poleni sana on behalf of government. Unajua viongozi lazima tuchukue responsibility. Shida haikuwa kwetu, tulipigana. Nilipeleka hoja Council of Governors, tukaenda kwa rais, tukaenda kila mahali hadi kotini kuhakikisha kwamba scholarships na bursary zirudishwe. There is no child who belongs to one arm of government or the other arm of government. These are all our children. Na nimefurahi sana kwa sababu rais wetu amesupport sana hii program. Tumpigeni makofi. He has really supported. Sisi tukakuwa kaunti ya kwanza kuandika intergovernmental agreement. Hata leo nimeona kwa mtandao yetu wenzangu pia wanapambana, wanang'ang'ana in other counties. Sisi ndio tukakuwa wa kwanza kuigazette na kuideposit, na leo tunangoja one more letter from the Attorney General, ambapo tena imeulizwa kule, an advisory from the Attorney General. But what I have said is an irreducible minimum. Mwaka huu hatutakubali kitu yoyote au mtu yoyote kuinterfere na program ya watoto wetu kusoma. That one we cannot agree. Last year was painful. Wazazi wengi walikuwa wananiuliza kunaendaje. Many, wengi nawaona hapa, hata marafiki zangu. Nawaona Shebesh, kina Kobia, ulikuwa unaniuliza kila siku nakwambia, and to the extent that I had to personally pay for so many children. Kuna wengi ilibidi niwalipie mwenyewe. Na si ati niko na pesa nyingi, but ile uchungu unaona mzazi ako nayo, you just share what you have, you know? So I can see the hope that you have. This program will succeed. This program lazima iwork. Si ndio hiyo? Lazima? Lazima iwork. As my MCAs have said, education is the greatest equalizer. Talent exists in every corner of our county, but opportunity does not always follow. As your governor, I am committed and determined that Nairobi must be a city where every child, regardless of background, gender, or circumstance, has a fair chance to succeed. And that is why this scholarship and bursary program remains a key pillar of our support framework. There are many other things we're doing in the education sector. Si lazima nizipitie. Tunajenga mashule, tunajenga ECDs, tunajenga, you know, there are various stages of construction. Kuna zile tunajenga pia kupitia ward fund ambayo iko kwa kila ward. We really must invest. We do not have enough schools in Nairobi. We do not have enough classrooms. Na ile wakati niliambia rais akakubali tujenge madarasa 5,000 Nairobi. Tayari alitoa 1 billion akapatia wabunge through CDF mwaka ambao uliopita. Mwaka huu pia ameweka 1 billion ili yeye ajenge darasa zake 3500 na mimi najenga 1500. Na mnajua watoto wenu wengi hawasomi Nairobi. Si ni kweli? We do not have enough secondary schools. And it's a great disservice to our children. Na hiyo shida ilitokea from the 90s. Si ati ni kitu imeanza juzi. Wakati ambapo serikali ilipoteza Nairobi, development ni kama ilikwama. That is why you find a county of 7 million people iko na shule primary 210. Yet ukienda kule mashinani, constituency moja iko na shule 100 ama 150. So we still have to catch up. We are encouraging the Ministry of Education to keep investing In primary schools and secondary schools for our children. Watoto wetu wa secondary school wale wako kwa day schools, najua pia wanaumia. Kuna wengi wametuomba tupeleke dishi na county pia kwa day secondary schools. And it's something we're looking at to see if it is possible. Kwa sababu wao hawapikiwi, na unajua mtoto kama hana kitu kwa tumbo, hakuna kitu itaingia kwa akili. Hakuna. Hii program we have done now more than 68 million meals since 2023 when we started. Kuna wale walisema haitafaulu. Kuna wale walisema itashindwa. Kuna wanasiasa walitumia wanaharakati kwenda kotini, wakatupeleka kotini ati tuache kupatia watoto chakula. Huo ni mtu wa aina gani? Surely, kama wewe umeshiba na watoto wako na bibi yako, haujui ile shida watu wengine wa Nairobi wanapitia, achana nao, si ndio hiyo? Today if you go to our schools, we are doing a study with the University of London about the outcomes of our children. Afya imebadilika, sura zinang'ara. In fact ile pressure ni wamenona. Wamenona. Nilisema watoto wadishi, washibe, wasome na wanone kama gavana wao, si ndio? Ama kama Matachi. Watoto wakae hivyo. Na watoto wako na furaha. If you see their faces, unajua hii mwaka ilianza, mimi ndo nilifungua hii program. Uliona nikipika? Niliwapikia siku ya kwanza because nilisema hakuna siku hiyo chakula itakosekana.